A antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi wanadamu ndiyo mnao umbile gumu zaidi, munajisikia mko imara zaidi, mnaweza kuhimili lolote mtakalokadiriwa na Mola wenu. Kwa hiyo hamuogopi, hakuna kinachowatisha, hamchukui tahadhari, mmejiamini. Ndo maana yake. Alistifhamu, suala. Aya imekuja kwa mtindo wa swali, a antum ashaddu khalqa amisamau. Alistifhamu, swali hili litaqri'i wa tawbihi, ni suala la kumdozoa au kumzodoa mwanadamu na kumbeza, kwamba mwenyewe hujiamini sana, akaona kama anayaweza, akatumia lugha za kishujaa, akapinga mambo ambayo wala hakustahiki kuyapinga, akagoma kwenye aliyoagizwa wakati hakupaswa kufanya hivyo. Sasa Allah ndo anamuuliza kiumbe wake, muumba anamuuliza kiumbe wake kwa njia ya kumbeza, kwamba nafasi anayojiweka mwanadamu wala hafanani nayo. Yani inakuja kujaje mpaka we binadamu ukawa na ujasiri kama huu, ukawa unathubutu kupinga ulichoagizwa, kuacha ulichoamrishwa, na wala usiwe na hofu wala wasiwasi. Ujasiri huu umeupata wapi? Walmaana, na maana ya suala hilo, kama kwamba Allah anakusudia kusema hal antum ya ma'shara almushrikin, hivyo nyinyi washirikina mnaoabudu miungu isiyostahiki kuabudiwa, masanamu na vitu vingine, hivyo nyinyi tuseme ashaku wa asabu, nyinyi ndo mmeumbika vizuri, muko imara zaidi, khalqan, katika kuumbwa kwenu mmeumbika nyinyi vizuri zaidi, am khalqu samai, au kuumbwa kwa mbingu, umbo la mbingu ni imara zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mmeumbika imara zaidi au mbingu ndo imara kuliko nyinyi? Mbingu ambazo al-azimatul badia, ni kiumbe kikubwa mno, kizito mno, nacho hakikuwepo, Allah amekivumbua, kama ambavyo na nyinyi hamkuwepo, Allah akakuvumbueni. Leo mpo. Kila mtu anajua historia yake, nimezaliwa mwaka fulani, kabla ya hapo ulikuwa wapi hajui. Sasa leo ndo ushakuwepo, umemiliki ulomiliki, umesoma uliosoma, unafanya unayoyafanya. Sasa hii ndo inakupa wewe credit ya kujiona uko juu zaidi kuliko kila kitu. Mbona viko vilivyo juu zaidi kuliko wewe lakini havina kiburi? Mbona viko viumbe imara zaidi kuliko wewe lakini havina jeuri? Mbona viko viumbe ambavyo ni imara zaidi lakini havigomi? We unagoma, unajifanya una maamuzi yako. Sasa wewe na mbingu nani imara zaidi? Mbona mbingu inatii, wewe unakataa kutii? Mbona mbingu inaogopa, wewe huogopi? Wewe kama nani? Fa inna man rafa'a samaa ala azmiha au ala izamiha, hakika ya yule aliyeinyanyua mbingu juu pamoja na ukubwa wake. Maana mbingu ni kubwa kuliko eneo lote unaloliona hapa baina ya ardhi na mbingu zenyewe. Mbingu ni kubwa, lakini ziko kwenye space, angani tu, kama ardhi ambavyo nayo nzito, lakini iko angani tu, inaelea kwenye orbit yake na uzito wake. Hasa wewe uliotokana na ardhi, kiumbe dhaifu, umekuja kwa manii, unajifanya wewe ndo mwamba, unayaweza, una akili sana. Umetafakari mara ngapi? Fa inna man rafa'a sama, hakika yule aliyezinyanyua mbingu akaziweka juu na ziko hewani tu, ala izamiha, pamoja na ukubwa wake wa umbo, ni kubwa mno mbingu, nzito sana mbingu.
Lakini Allah kaziweka angani. Hayyinun alayhi, hayyinun alayhi khalqukum wa ihya'ukum ba'da mautikum, yule ambaye mbingu nzito kubwa kamudu kuziweka juu, suala la kukufufueni nyinyi binadamu baada ya kufa kwake yeye ni jepesi zaidi. Hawa washirikina walikuwa wanakataa kama baada ya kifo kuna maisha tena, wanasema hakuna hiyo kitu, hakuna moto, hakuna pepo, wala hafufuliwi mtu baada ya kufa. Sasa ndo wameulizwa hili suala, mmejiamini kiasi gani? Nyinyi mko imara zaidi, mnajua sana, mnao uwezo au vipi? Kwa hiyo wakafananishwa wao na mbingu, wakaambiwa mbingu haigomi, na aliyeiweka mbingu juu juu yenu, suala la nyinyi kukufisheni na kukufufueni kwake yeye rahisi mno, mtafufuliwa tu. Hichi mnachokipinga leo mtakiona tu baadaye, wenyewe mtakuja kuthibitisha kuwa ni kweli. Fakaifa tunkiruna albatha, sasa kwa nini nyinyi binadamu mnakataa kwamba hakuna uwezekano wa kufufuliwa aliyekufa? Kwa nini mnakataa?